Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi wakafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kusieni ndugu zangu watukufu wa Kiislam, kama ninavyohusia nami nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni zawadi, kwani hakika zawadi iliyokuwa bora ni ucha Mungu. Na Saidna Ali wakati alipoulizwa ni nini ucha Mungu, akasema hiya alkhawfu min aljalili, la mwanzo kabisa ili ufikie katika daraja ya uchamungu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzili, na jambo la pili kabisa ni kuifanyia kazi Qur'ani, kwamba wewe matendo yako yote unayoishi katika kila siku yawe yanaendana na Qur'ani jinsi inavyotaka. Wal amalu bitanzili waridha bilqalili, na la tatu kabisa ni kuridhika na kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Yani kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wewe, hata kama hakikukidhi, unahitajika uridhike, uridhike nacho, usiwe ni mwenye kupitapita ukaomba ukaenda kwa huyu kadhalika kwa huyu kadhalika kwa huyu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea ubaya wa kuomba anasema katika hadithi, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yazalu rajulun yas'alu an-nasa hatta ya'tiya yawma al-qiyamah wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, muttafaqun alayh. Kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu Allah ziwe juu yao, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoacha mtu kuendelea kuomba isipokuwa mpaka aje mtu huyo siku ya Kiyama hali ya kuwa hana hata kipande cha nyama katika uso wake. Hii ni katika madhara Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea jinsi gani yule mwenye kuendelea kuombaomba yatakayomkuta siku ya Kiyama. Lakini mshairi mmoja anasema katika kuelezea ubora wa kumtegemea Allah na kumwacha binadamu au kumwacha kiumbe, anasema la taqsidil makhluqa wa rabbuka aqrabu wa man qasada al makhluqa la shakka yata'abu la tas'alanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhibu in tarakta su'alah wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdhabu. Anasema la taqsidil makhluqa wa rabbuka aqrabu, usiweke matarajio yako kwa kumtegemea kiumbe hali ya kuwa Allah au bwana wako yuko karibu mno kabisa, kwamba kiasi cha kwamba ukikohoa yeye Allah amekufikia. Wa man qasada al-makhluqa, na yoyote mwenye kuweka matarajio ya kumtegemea kiumbe, la shaka ya taabu, basi mtu huyo hapana shaka anajitaabisha, kwa sababu utakwenda kumwekea matarajio kiumbe aje akudhalilishe na kufanyia kadha wa kadha, na mwisho wa siku hutofikia yale matarajio unayoyataka. Kwa hiyo yote mwenye kuweka matarajio kwa kiumbe, hapana shaka huyo ni mwenye kujitaabisha. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu shida yako yoyote. Yani pindi unapokuwa na shida yako, basi usimuombe mwanadamu tatizo lako lolote. Je, ufanyeje? Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, basi muombe yule ambaye milango yake haifungwi, kwa sababu hata Allah ndani ya Qur'ani anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, pindi ya Muhammad watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi nipo karibu mno, najibu maombi ya muombaji pindi anaponiomba. Kwa hiyo Pakutegemea ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah tayari kashasema kwamba yeye yupo karibu na anajibu kila ombi la yule ambaye atakayemuelekea yeye. Kwa hiyo wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdibu in tarakta suala, lakini cha ajabu kabisa Allah anakasirika mno pindi mwanadamu unapoacha kumuomba. Yani Allah ukiacha kumuomba yeye ndo anachukia, kwa sababu anaona kwamba mwanadamu amechupa mipaka, ameelekea katika upande ambao haustahiki kuwa yeye. Wa bunayu adama hina yusalu yaghdabu, lakini cha ajabu kabisa mwanadamu pindi unapomuomba yeye anakasirika. Yani Allah ukiacha kumuomba anakasirika, lakini mwanadamu pindi unapokithirisha kumuomba yeye ndo anakasirika mno kabisa. Sasa kwa kupitia kauli hii ya mshairi huyu inatupasa kabisa kwamba sisi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kumbe tunapoelekea matarajio yetu kwa kiumbe hayawezi kutunufaisha chochote. Leo unaweza ukasikia baadhi ya watu wanasema ya kwamba maisha magumu, kwamba uchumi umebana, kadha wa kadha, baadhi ya fununu zinasemwa. Lakini ikiwa sisi kweli tumemwamini Allah vizuri na tukamtegemea Allah katika shida zetu zote na kila jambo letu tukaliweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah ndani ya Qur'an anasema wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yoyote mwenye kumtegemea Allah basi Allah anamtosheleza kumsimamia katika shida zake. Sasa ikiwa Allah kashasema ndani ya Qur'ani hivyo, halafu sisi leo tunafikia daraja ya kusema kwamba maisha magumu, uchumi umebana. Uchumi utabana kwa sababu ya imani yetu kuiondoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau kama imani yetu tungalitegemeza kwa Allah, tukatarajia kwamba Allah yeye ataturuzuku, Allah yeye atatuvisha, Allah yeye atatusimamia katika kila jambo letu, basi leo ingelikuwa hakuna hata mwanadamu mmoja atakayelia kwa sababu ya uchumi. Kwa sababu masahaba radhiallahu anhum wao walifanikiwa kwa sababu walimuelewa Allah na walimtegemea Allah katika kila jambo lao. Sasa jambo la tatu kabisa ambalo alilolisema Saidina Ali kuchambua uchamungu, alisema ridha bil qalili, kukinai na kichache. Na hii yote tulitoa hizi hadithi kuelezea madhara ya yule ambaye atakayekithirisha kuomba au atakayedumu na masala ya kuombaomba hapa ulimwenguni. Lakini pia tukaleta na kauli ya mshairi kwa kueleza kwamba ubora ambao ubora ambao ataupata mwanadamu pindi atakaposhiriki kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema waman arada alghina falqana'atu yakfi, yoyote ambaye mwenye kutaka utajiri basi kukinai kwake kunamtosha. Lakini la nne kabisa Saidina Ali anasema wal istidad min yaumi rahil, na kujiandaa na siku ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kumbe ili mtu ashikamane na uchamungu lazima avikusanye vitu vinne hivi. La mwanzo kabisa tumesema kwamba la mwanzo kabisa tumesema kwamba hiya alkhawfu min aljalili, ni kumwogopa Allah, wal amalu bitanzili, na kuifanyia kazi Qur'ani, waridha bilqalili, na kurizika na kichache ambacho Allah atakuruzuku, wal istidad min yaumi rahil, na kujiandaa na siku ya mwisho, kwa sababu huko ndiyo kwenye makazi yetu ya milele. Sisi hapa ni wasafiri tunapita, lakini makazi yetu yote yapo akhera. Na ili utengeze mazingira yako mazuri huko unapokwenda, lazima umtii Allah hapa ulimwenguni, ufanye yale ambayo Allah mwenyewe anayaridhia na uache yale ambayo Allah anayachukia. Kwa hayo yangu machache, inshallah tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.